Maana ni kama siku mbili hivi zimepita toka Simba waweze kumtangaza Pablo kama kocha mkuu ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Mfaransa Didier Gomes da Rosa na kukinoa kikosi cha Simba. Sasa licha ya kwamba ametambulishwa, lakini pia kuna zile CV zake na kitu gani ambacho kimemleta Msimbazi. Ungana na mimi kutoka Talent Online TV ni kufahamisha, lakini pia kabla tujaendelea zaidi na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Tunafahamu kwamba Didier Gomes da Rosa aliweza kuondoka Msimbazi baada tu ya kushindwa kuwafikisha Simba hatua ile ya ambayo wao waliweza kutegemea kufika. Sasa zikaja taarifa kupitia pia kwenye mitandao mbalimbali za Simba zikihitaji CV mbalimbali na zikitangaza kwamba inahitaji kocha, na mwisho wa siku akamtangaza Pablo Franco kama kocha mpya wa klabu hiyo, na wakasema tunafurahia kumtangaza Pablo Franco Martin kuwa kocha mkuu wa timu yetu. Taarifa zaidi utazipata kupitia Simba App. Hiyo ni siku mbili zimepita. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo pia vimemleta Pablo Msimbazi, hebu nikusogeze ni vitu vitano: kupambana kuipeleka Simba Sport Club viwango vya juu, lakini jambo la pili ni brand ya Simba Sport Club kuongezeka ama kuongeza ukubwa, lakini jambo la tatu ni kuongeza wafuatiliaji wa Simba Sport Club kupitia Simba App, lakini jambo la nne ni kuongeza mauzo ya jezi. Jambo la tano na la mwisho ni kuendelea kuitangaza Simba Sport Club kimataifa na ulimwengu mzima. Hizo ama hayo ni mambo ambayo ama faida za Pablo Franco ndani ya Simba Sport Club. Na wengine huenda ikawa wakawa wanajiuliza huyu Pablo Franco Martin amepitia sehemu gani mpaka Simba kufurahishwa ama kuridhia kumsajili. Ni kwamba kwa sasa hivi tunavyozungumza mwaka 2021, tunaita present day, kocha huyu Pablo Franco Martin yupo Simba Sport Club, lakini mwaka 2019 hadi 2021 mpaka Simba wanamchukua alikuwepo Kadisa Sport Club akiwa kama head coach. Mwaka 2018-19 alikuwa pale Real Madrid kama assistant coach. Mwaka 2017 na 10 hadi na 18 alikuwa Beijing assistant coach kwenye klabu ile ya Beijing assistant coach. Lakini 2015-16 alikuwa FC Sabutalo kama head coach, ama kocha mkuu. Kwa hiyo 2014-15 alikuwa Getafe FC, Getafe lakini kama head coach. 2014-15 hiyo hiyo alikuwa pia pale Getafe B kama head coach. Au sio? Kwa hiyo 2013-14 alikuwa CD Portland kama head coach. 2012-13 alikuwa CD LSK kama head coach. Mwaka 2011-12 CF Fuenlabrada assistant coach. 2010-11 alikuwa CD Santa kama head coach. Lakini 2009 na 10 alikuwa CF alirudi tena pale kama head coach. Lakini pia mwaka 2008 2009 kama CD Mostol assistant coach, na 2007 hadi na 8 alikuwa ni S Alcobendas kama assistant coach. Bana, kidogo majina ni Spain pale. Kwa hiyo ukiangalia zote hizi ni Spain, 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 Spain. Kasoro pale FC Sabutalo hapa ilikuwa ni Georgia, nchi ya Georgia ile. Lakini kote huko na ile ya Kadisa ilikuwa ni Kuwait. Hapo ndo tofauti ulipo. Sasa unatambua kwamba kidogo mambo ni mazuri. Haya, sawa. Ni Talent Online TV, asante wewe umesubscribe. Hizo ndo taarifa kutoka pale Msimbazi za kocha huyo. Mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.